Shiva Shiva. Olam Shiva Shiva, Olam Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Olam Shiva Shiva. Olam Shiva Shiva, Olam Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Olam Shiva Shiva.
Ah, Zawadi mjukuu wangu, karibu.
Abe bibi. Asante bibi.
Umefika wakati mwafaka. Hiki ni kipande cha sanda nyeusi, wewe ndo mrithi wake. Hakikisha hii sanda isifike mikononi mwa wachawi, kwa sababu ikifika mikononi mwa wachawi wataiangamiza dunia. Utakapofikisha umri wako, hii sanda unatakiwa uirithi. Kwa sasa naenda kuificha. Umri wako utakapofika utaitafuta. Unanielewa mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Sasa chukua chepe mjukuu wangu, nisaidie kufukia hii maiti.
Aya bibi.
Olam Shiva Shiva, Olam Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Olam Shiva Shiva.
Ni miaka 20 sasa imepita tangu Bibi Zawadi afariki dunia, na Bibi Zawadi ndo alikuwa mmiliki mkuu wa sanda nyeusi. Sasa basi, ilisemekana baada ya miaka 20 sanda nyeusi itapata mlisi wake. Mpaka sasa hatujamjua mlisi wa sanda nyeusi ni nani. Sasa nakupa kazi ya kuitafuta mlisi wa sanda nyeusi ni yupi.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitaitafuta hiyo sanda nyeusi, niitie mikononi mwangu kwa damu au kwa nyama, kikubwa tu ni imani kwangu.
Sawa, ila unapoenda kuwa makini sana, sababu sanda nyeusi inatafutwa na watu wengi. Kwa hiyo unapokwenda uwe makini kwenye jambo letu. Sawa, umenielewa?
Nimekuelewa mkuu, nitafanya hivyo na kuahidi.
Sawa.
Heshima yako mkuu.
Wande, tupo nje ya muda sasa. Mpaka sasa hujapata sanda nyeusi. Kama unavyojua, sanda nyeusi ndio zamana yetu sisi wachawi.
Mkuu, nalifahamu hilo. Pia nipo nalifanyia kazi. Nipe muda kidogo tu nipate kujua hiyo sanda ipo mikononi kwa nani.
Sawa, hakikisha umefanya hili jambo kwa haraka, sababu sanda nyeusi ndio kinga yetu.
Sawa mkuu.
Zawadi, umeshakuwa sasa. Muda wa sanda nyeusi ya kichawi umeshafika. Hivyo basi, fanya haraka sana uweze kupata sanda nyeusi.
Shiva.
Mwanangu,
Shangazi huyo. Bora shangazi nimekuona.
niambie mwanangu,
Maana mguu huu ulikuwa unakufuata wewe nyumbani. Shangazi, leo asubuhi kuna ndoto nimeota. Kuna mzimu kanitokea. Akaniambia kuna sanda nyeusi inatakiwa mimi niwe mlisi. Lakini katika kumbukumbu zangu marehemu bibi yangu aliniambia mimi ndo mlisi wa sanda nyeusi.
mmiliki wa sanda nyeusi
Ndiyo shangazi.
kweli mwanangu?
Ndiyo, lakini shangazi, hiyo sanda nyeusi sina kumbukumbu kama ipo sehemu gani.
Hatari sana. Kwa hiyo wewe ndo alikulisisha sanda nyeusi bibi yako
Ndiyo shangazi.
kweli kabisa?
Ndiyo, lakini sasa ndo mpaka sasa hivi sina kumbukumbu sanda nyeusi ipo sehemu gani.
Mwanangu Zawadi, sio ulikuwa na mawazo tu, so kweli ya mambo unayosema?
Hapana shangazi, pana ukweli ndani yake.
Basi mwanangu, vizuri, inabidi urudishe kumbukumbu, ujue sanda nyeusi iko wapi. Unajua kitu ukirisishwa na wazee kinakuwa kina maana sana mwanangu, je, unanielewa?
Ndiyo shangazi.
Ehe, inabidi ujitahidi urudishe kumbukumbu, ujue sanda nyeusi ipo wapi. Inawezekana hiyo ikawa kwako kuna jambo zuri nataka kutokea kupitia hiyo sanda nyeusi mwanangu.
Lakini shangazi, mimi naogopa.
Ah, usiogope. Ili mradi alishakulisisha mwenyewe marehemu. Wewe usihofu mwanangu.
Sawa shangazi, hamna shida.
Sawa mwanangu.
Haya, baadaye.
Haya. Ina maana kumbe bibi Zawadi alimzisha mjukuu wake sanda nyeusi mapema. Hii sasa ni miaka 20 na kuja kuligundua leo. Kumbe siku zote hizi tunahangaika, kumbe sanda nyeusi kalisishwa Zawadi.
Udugu wangu, yaani sasa hivi umeadimika sana. Hata kama udugu ndio ipo hivyo, hata kutembeleana jamani.
Rafiki yangu, we acha tu. Nina mawazo hapa. Leo asubuhi kuna mzimu kanitokea. Anadai kuna sanda nyeusi, mimi ndo mlisi wa ile sanda. Lakini kwenye kumbukumbu zangu, kabla marehemu bibi yangu hajafariki, aliniambia kuna sanda nyeusi, mimi ndo mlisi. Lakini mpaka sasa ile sanda sijui ilipo. Baada ya hapo nikaenda kwa shangazi. Kwenda kwa shangazi kumwambia, akaniambia sawa, inatakiwa mimi niwe mlisi wa hiyo sanda.
Sanda nyeusi, kumbe wewe ndio mlisi wa sanda nyeusi.
Ndiyo sanda nyeusi, mimi ndio mlisi, lakini mpaka sasa sina kumbukumbu hiyo sanda nyeusi ipo sehemu gani.
Basi sawa udugu wangu, naenda pale mara moja, kuna mzigo naenda kuchukua, narudi sasa hivi.
Sawa.
Haya.
Zonde. Zonde. Habari yako?
Safi.
Unajua nini kuhusu kitabu?
Kitabu gani hicho? Mimi ninavyojua kitabu kinapatikana shuleni au maktaba, na vingine mimi ninavyojua vinapatikana misikitini au kanisani. Sasa sijajua unazungumzia kitabu kipi.
Namaanisha kitabu changu cha kichawi.
Na hata kama ningekiona nisingekupatia, ila kwa kuwa umekuja kiustaarabu, nikikiona nitakwambia, ila usitegemee kikifika kwenye mikono yangu sidhani kama utakipata.
We, ole wako, mikono yako ishike kitabu changu.